Naam, nafikiri kwamba leo tuna mambo mawili makubwa ya kuweza kuzungumzia humu ndani. Jambo la kwanza ni swala la Mr. Mudy Mzungu Pakalaba kuanzisha fujo, lakini jambo la pili litakuwa linamhusu binti ambaye anaitwa Kathe. Kathe bwana ameamua kuleta taharuki tena kwenye familia ya Manyanya na mtoto wake. Sasa kiufupi tu ni kwamba huyu binti sijui tumpatie jina gani, kwa sababu ni binti mzuri, amebarikiwa urembo mashallah, lakini ni binti ambaye alibarikiwa kuwa na roho mbaya. Yani kiufupi ni kwamba kwa sasa tunatambua kabisa furaha ya Mati na Manyanya ni gumzo kwa binti ambaye anaitwa Kathe. Kwa hiyo wanawindwa, kiufupi ni kwamba wanatakiwa wachukue tahadhari. Moja kwa moja tuanze jambo letu la kwanza ambalo linamhusu Mudy Mzungu Pakaraba, wengine wanamuita Mudi Kubwa. Sasa bwana amerudi kwenye ubora wake. Sasa nitake kujua tu, unafikiri kwamba kurudi kwa Mudy Mzungu katika hali hii kutaweza kupunguza stress zake, yani kutaweza kuondoa mawazo aliyoko nayo? Mimi nafikiri bado hataweza kupona kwa chochote. Yani kiufupi ni kwamba kama umejaribu kuyasikiliza mazungumzo yake yeye na mke wake Zuu, ni kwamba alikuwa anaongea kabisa kwa uchungu akisema kwamba ni bora nimpende tungi, yani ni bora ipende pombe kuliko ampende huyu mwanamke. Kwanza kabisa amemuoa bila ya mahari, yani kiufupi ni kwamba bia inamzidi thamani mke wake Zuu, na ni kweli kabisa binti hajaolewa kwa pesa, yani kifupi ni kwamba ni kama mshikaji alipewa bure. Sasa mwamba Mudy Mzungu anajaribu kuthamanisha pombe yake pamoja na mke wake. Hiki ni kitu ambacho nimekifurahia sana kwa mwamba bwana Mudy Mzungu. Unajua Mudy Mzungu akipiga vitu vyake anakuwa na ujasiri sana, ni tofauti na yule Mudy Mzungu ambaye anakuwa yuko katika hali ya kawaida. Yani kifupi ni kwamba hajazimua, hajapiga tungi, anakuwa mnyonge sana. Yani kifupi ni kwamba naamini wengi watakuwa wamefurahia, wengi watakuwa wametumaini mambo makubwa sana kutokana na Mudy Mzungu kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Naamini kwamba wengi wanaenjoy sana kumuona Mudi akiwa katika hali hii, japokuwa ni hali ambayo haina mafunzo yoyote kwa jamii. Sasa moja kwa moja tuachane na hapo, tuje kwenye lile tukio kubwa zaidi ambalo ninafikiri kwamba limechukua muda mrefu kuliko sini zote humu ndani kwenye hii episode ya 136. Sasa bwana, unajua katika maisha kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze, ni kwamba ukikataliwa katalika. Yani kama jinsi ambavyo mwamba ambaye wanamuita Mr. Mwanya aliweza kusema ukikataliwa katalika. Sasa huyu binti anachotaka kufanya ni kulipiza kisasi kwa Mati. Yani kifupi ni kwamba bado hajapotezea lile swala zima ambalo aliweza kufanyiwa. Sasa mimi ninafikiri kwamba basi apewe anachokitaka. Yani kifupi ni kwamba mtoto akililia wembe mpe. I mean kwamba Mr. Manyanya anatakiwa basi amridhishe huyu binti. Kifupi ni kwamba kama kuna kauwezekano aingie kwenye mahusiano na huyu binti ambaye wanamuita nani? Wanamuita Kathe. Sasa nafikiri kwamba kwenye episode zinazofuata hiki kitu lazima kitatokea tu. Yani nafikiri kwamba huenda Manyanya atatembea na binti ambaye anaitwa Kathe. Yani kifupi ni kwamba kwa tunakoelekea hakutakuwa na namna kama amefikia hatua hii. Sasa moja kwa moja tumeona masharti ambayo binti amepewa ni madogo sana. Yani kifupi ni kwamba anatakiwa achukue hiyo pete aje kwa Mati pamoja na Manyanya akashike ako katoto, basi akigusanisha tu kale katoto pamoja na hiyo pete, moja kwa moja katoto kataanza kupata majanga. Sasa atafanikiwa kwa sababu tunaambiwa kwamba watoto ni malaika bwana, yani hakuna viumbe ambavyo vina ulinzi mkali kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama watoto wadogo. Sasa hebu ngoja tuone kama atafanikiwa, lakini anaweza akafanikiwa kwa sababu tunatambua kabisa kwamba huyo mtoto pia mbali na kuwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu ana ulinzi mwingine wa nguvu za kishirikina. Kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kuna kipindi binti Kathe alihitaji kukapiga kimbora kwa katoto, ikashindikana, ikaonekana kwamba kuna nguvu nyingine za kishirikina zimewekwa juu ya katoto. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine huenda ikawa ni njia mojawapo ya kupunguza ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ninaamini kwamba siku zote nguvu za uovu huwa hazikai pamoja na nguvu za neema, yani nguvu za kimungu. Sasa tuone ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Lakini jambo lingine pia, hili ni jambo mtambuka ambalo limeweza kutokea humu ndani. Ni jambo ambalo halijawa zito sana, lakini lina ukubwa wake kutokana na kwamba ni hisia tofauti tofauti ambazo wengi wameweza kuzipata hapa. Ni kwamba kuna watu hawakuamini kabisa kwamba mwamba Mr.
Mdeme, wengine wanapenda kumuita midfielder kisheti, wengine wanamuita midfield, lakini mimi ninamuita striker. Sasa mwamba bwana, sikuamini na wengi nafikiri kwamba hawakuamini kuona mshikaji anashuka chini anapiga goti kuomba msamaha. How come? Inawezekanaje? Ni kitu gani ambacho amekikosa? Kwa sababu tunafahamu hawa watu kwenye maisha yao, toka nianze kuitazama series hii sijawahi kuona wanakumbatiana, wanapeana ile haki kuonyesha kwamba wamemisiana. Sijawahi kuona, yani ni ugomvi. Naona tu huyu hapa kapita na mwanaume huyu, mara huyu kapita na mwanamke huyu. Yani kifupi ni kwamba mahusiano yao hayajawahi kutengamaa hata siku moja. Unafikiri ni kwa nini mahusiano yao yalikuwa hivyo? Na unafikiri ni kwa nini kila mtu alikuwa anamchukulia poa mwenzie? Ni kwa sababu kulikuwa kuna mali maskini. Sasa baada ya mali kukosekana, ni kwamba wametambua thamani ya kila mmoja wao. Sasa ni kwamba hapa kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kujifunza, na kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni kwamba hawa ni wanandoa. Yani kifupi ni kwamba all in all lazima watakuwa wanapendana, na ndio maana tumeweza kuona at the end of the day wameweza kukumbatiana. Sasa natamani nione ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwenye episode inayofuata, yani kwenye episode zinazofuata, nikimaanisha kwamba 137 hadi 138. Ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea unafikiri, ndugu mpenzi mtazamaji, kwenye maisha ya hawa watu wawili, Mdeme pamoja na mke wake? Kwa sasa wanakwenda kuishi wapi? Kwa sasa tunafahamu hawana maisha mazuri, lakini hivyo vitu vinatafutwa kama jinsi ambavyo Mdeme aliweza kusema. Sasa jambo kubwa zaidi na ni jambo ambalo nafikiri wengi wameumizwa, wengi wameumia, ni kwamba huyu mwamba ambaye anaitwa Mdeme hana utofauti kabisa na mwamba ambaye wanamuita Kavumba. Yani kifupi ni kwamba situation wanazopitia zitakuwa zinafanana, lakini ni japokuwa tu kila mtu ana staili yake katika kupitia changamoto hizo. Ni kwamba tunafahamu changamoto ya mwamba kwa sasa ni kwamba amepoteza mali zake, lakini changamoto ya huyu jamaa Mr. Kavumba ni kwamba kwa sasa aibu ni kubwa sana kwenye ulimwengu huu, yani kwenye ulimwengu wake ni kwamba hana amani yoyote. Sasa atakwenda kujificha wapi? Kwa sababu mpango wake kwa sasa ni kutoroka hayo maeneo. Ni kwamba ile video itakuwa imesambaa mpaka kule, kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho amefanya hapo.